Hili si bata, nasema ni bata mzinga. Watoto wakali wote wametia nanga. Kiwanja hiki kiwanja cha kitaa ni peaceful love, yani hakuna vita.
Msanii wa muziki Bwana Misosi anatarajiwa kutoka na ngoma inakwenda kwenye nalani Kifa Sitaki Promo, ikiwa ni ujumbe mwafaka kugusia mtazamo wa mitaa kuhusu mtazamo tofauti ya juu ya matumizi ya kazi za wasanii, hasa pale inapotokea kwa bahati mbaya wamepoteza maisha yao. Kazi hii yenye ujumbe wa aina yake imefanywa na Misosi kwa kushirikiana na Banza Stone na msanii mkali wa bendi anayefahamika kwa jina la Atanas. Na kuhusiana na ujumbe kilichomsukuma kufanya kazi kama hii, Misosi anaeleza zaidi.
Ni ngoma ambayo nimeamua kutoka Misosi Entertainment kufungia mwaka, na ilinisukuma kuandika nyimbo ni kwa sababu kuna majanga mengi tumesikia wasanii wengi sana wakifa, toka mtoto wa Dandu na watu wengine, Chief 2K, siwezi kuwamaliza wote, marehemu Ngwea, juzi kafa Jezi Mabovu, na watu wengi wakishakufa basi sifa zinakuwa nyingi. Kwa hiyo inaonekana thamani ya mtu ni baada ya kifo. So that's why mimi nikatoa ujasiri kuwashtua watu wengine. Mimi nawaambia nikifa sitaki promo, lakini sio kwa nia mbaya, naelezea harakati kwamba heshima na wadhifa wa sanaa yangu na kipaji changu yani uanzie sasa hivi, sio mpaka nikifa. Umeelewa? Ndio maana nasema nahitaji heshima sasa, sio heshima ya mwisho kwamba mnakuja kuniaga. Kwa hiyo mchongo mnataka sasa hivi, bili nataka sasa hivi ili nipate hayo mahela na mimi nitoe ajira kwa Watanzania wenzangu.
Shirikisho la Filamu Tanzania limezindua tuzo makini za filamu Tanzania kwa lengo la kuongeza chachu katika sanaa hiyo kwa upande wa ushindani na ubora wa kazi, hatua ambayo wasanii wa filamu wameipokea kwa msisimko mkubwa. Wakiongea na E-Newz katika uzinduzi huu uliohudhuriwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, Profesa Elisante Ole Gabriel, wasanii hao wamesema kuwa tuzo hizi zinakuja kama changamoto kwao kuongeza ufanisi katika tasnia nzima ya sanaa ya maigizo.
Kitu cha kwanza nadhani zitaleta changamoto kubwa kwa sababu ni tuzo ambazo zitashirikisha si majaji wa Tanzania peke yake. Kwa hiyo obviously zitaleta changamoto kuanzia kwa madirector, kuanzia kwa wasanii, kuanzia kwenye ubora wa kazi, kwamba kila mmoja atataka kazi yake iwe nzuri.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naona kitaleta mabadiliko katika tasnia ya filamu, lakini pia nafurahi kwa sababu tulikuwa hatuna tuzo, yani hivyo siwezi kusema kwamba tulikuwa tuna tuzo, lakini kama TAF wameamua kuanza hivi, basi mimi nawaombea kwamba ziendelee miaka yote, at least na sisi tuwe na sehemu ya kujidai nayo.
Hizi tuzo zitafanya kwamba wale waigizaji, watayarishaji wa filamu, waongozaji wa filamu waweze kufanya kazi kwa bidii ili kutegemea kwamba watapata tuzo. Italeta changamoto nzuri sana kwa wote niliowataja hao.
Usaili wa wanamitindo watakaoshiriki Swahili Fashion Week mwaka 2014 umefanyika kwa mafanikio makubwa katika hoteli ya Sea Cliff jijini Dar es Salaam, siku ambapo wanamitindo 21 wa kiume na 26 wa kike wamefanikiwa kupita kuelekea kushiriki katika maonyesho hayo kwa mwaka huu. Zoezi hili lilovuta zaidi ya wanamitindo 300 kutoka sehemu mbalimbali lilisimamiwa na majaji makini Martin Kadinda, Mustafa Sanali, Lucky Peter, Honest Arroyo pamoja na Jamila Vera Swai. Tumsikize Mustafa aeleza zaidi.
Swahili Fashion inapatia fursa kwa ajili ya wabunifu na wanamitindo na watu wote kwenye sekta ya kwenye industry ya fashion kuchukua hiyo fursa kuonyesha kipaji chao.
Hii ni hatua nyingine kubwa kuelekea maonyesho haya makubwa ya mitindo ya mavazi ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 5 mpaka 7 katika hoteli ya Sea Cliff jijini Dar es Salaam, EATV na EA Radio wakiwa wadhamini wake wa nguvu. Swahili Fashion Week, hapana chezea.
Benchi umuoni Messi, hii ni Shaolin Soka. Shaolin Koka, kata kiu, piga mbio, mistari na tema sumu kama Shaolin nyoka. Haina mada nyepesi, James Kichwa, best teacher, best preacher na blessed scripture, the best creature. Niko busy kama daladala, koti ya ngongoti haiwatoshi, nyi wafupi kama mwala. Yo yo, stereo hapa. Keep on watching E-Newz, Hala 5.
Unapata burudani hapa East Africa TV, Smith Dominic Nyalifa. Once again it's on. Au sio? Katika Hala 5 yetu kuna mafans wapo saluni hapo wanasema naitwa Juma Zungu, real wa Kwanjeka Tanga alongside King Joker. E-Newz ndio habari ya mjini. Kama vipi Hala 5 kwa Shomari Mtunguja, Rajab Ngwembe na Mabala Nyembo. Hala, thank you brothers. Kuna Dashost hapa amependeza anasema toka pande za Morogoro hapa Kihonda. Morogoro mupo Chiwaso.
Chichi ni Shani Musa, sikosi kuangalia E-Newz ya Nyalifa. Asante sana. Hala 5 kwa wifi zangu Esther Sanga na Anastasia Sanga. Hala 5 kwa kipenzi chake Frank Sango Morogoro Kionda. Ah, bwana uko Kionda huko umpo mko juu sana wabishi. Kimbiza Nyalifa, hala 5 yo. Na mimi nakimbiza kama kawaida sio mvrum. Kuna brother mwingine anasema hala 5 naitwa Harry Ali all the way from Mbeya City. Let's all wish a nice day. Evans Chage, Neddy Albizo and my lovely mom Suzanne. Keep watching EATV. Au sio? We are rocking you. It's me Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa. Yani moto ule ule tu tadeki bari mpaka ikauke. Z.
Kama kawaida unaangalia East Africa Television E-Newz with Dominic Nyalifa, Mudi Dizo hapa.
Babu Edi hapa.
Usisahau Lobby One, bonge la bwana, naita bonge la bwana pamoja na wadau wote wa Soft Town, yani na hapa wadau wote wa Nyumbu Secondary School pamoja na Yona the Dancer. Tunaangalia East Africa Television E-Newz na Dominic Nyalifa. Dominic Nyalifa ndo baada mjini. Hala.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.